Duru ya pili tumeiona michezo takriban 16 michezo 8 duru ya kwanza, michezo 8 duru ya pili, michezo 16. Duru ya kwanza mabao 20, duru ya pili pia mabao 20. Hii inaashiria nini? Msimu huu utakuwa wa namna gani ikiwa msimu uliopita duru ya kwanza tulishuhudia magoli 16 peke yake?
Msimu huu safu za ushambuliaji zinafanya kazi vizuri na wamekuja kwa kasi ya 4G, naweza kusema hivyo kwa sababu mabadiliko ni mengi sana katika timu nyingi, hasa katika maeneo ya ushambuliaji, lakini na hao washambuliaji wamekuja kwa mguu mzuri. Unajaribu kuangalia watu kama Yanga, bingwa watetezi, Fiston Kalala Mayele imeanza na mwanzo mzuri. Unakuja kuangalia Simba pili amekuwa na mwanzo mzuri. Unajaribu kwenda katika kikosi kama cha Namungo, msimu uliopita alianza hivyo hivyo kwa gia ya 4G, lakini baadaye alifikisha magoli 10 akaja kustack na mzungumzia Lusajo Leland, lakini msimu huu mpaka anavyozungumza ndio top scorer na mabao matatu kwenye kapu lake. Kwa hiyo akina Mateo upande wa KMC wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo naiona ni ligi ambayo katika maeneo ya ushambuliaji wameanza wakiwa na nyakati nzuri zaidi pengine kuliko msimu uliopita.
Lakini pia tumeona kuna mchanganyiko wa rangi nyingi, kwa maana wachezaji kutoka mataifa mengine, Brazil, Serbia wamekuja kwenye ligi yetu na wameanza vizuri. Wachezaji asilimia kama 50 hivi wamefunga, akiwemo Dejan Jovic wa Simba, lakini pia kuna mchezaji wa Singida Big Stars Bruno naye pia amekuwa na mwanzo mzuri. Tutarajie kuona moto huu ambao wameanza nao mpaka mwisho wa ligi.
Kumuona mchezaji kutoka bara lingine anakuja katika ardhi ya Tanzania katika uwanja kama Namfua kwa maana ya Liti, anaweza kukokota mpira na kwenda kufunga mabao ya tic-tac, ni miongoni mwa ubora mkubwa sana huo mchezaji. Lakini tulio wengi tunajipa imani kwamba Brazil ni sehemu ambayo mpira unachezwa kila sehemu. Yaani hata sehemu ambayo ikiwa hakuna nyasi, kuna mchanga tunacheza, ufukweni tunacheza, kila sehemu watu wanacheza mpira kiasi ambacho inawezekana ikawafanya wakope kwa haraka. Sio mara ya kwanza tuliona kina Jaja, kina Coutinho walikuja hapa ndani ya Yanga. Alikuja hapa Fraga Vieira akiwa na Simba, japo yule Brazil mwingine hakuwa na wakati mzuri zaidi, lakini wameweza kufanya kitu. Sasa kwa hawa Brazil wa Singida walianza kuwasha moto pengine tangu mechi ya kwanza kirafiki dhidi ya Zanaco. Mechi yao ya kwanza waliperform, wakaenda mechi na Mtibwa kirafiki wakaperform, wamekuja kwenye ligi kuu mechi mbili wamefanya vizuri. Maana yake wachezaji ambao wameonekana kuingia katika rhythm moja kwa moja ya timu, lakini pia hali ya hewa imewakubali, lakini pia hali ya ligi imeonekana kuwa nzuri zaidi kwa upande wao. Lakini sio tu yeye, Dejan makelele amekuwa mengi sana. Dejan ni mchezaji ambaye Simba walivyorudi Misri ndio waliungana naye. Maana yake hakuwa kikosi ambacho kinafanya mazoezi kule Misri. Maana yake hata kujua hila za mchezaji, mchezaji kujua anacheza na wachezaji wengine wa namna gani ambao anampa pasi ilikuwa ni ngumu. Pengine baada ya kurejea Misri, hizi siku za kuelekea katika Simba Day ambayo kuja kwenye mechi ya kwanza ya ligi, ndio muda ambao Dejan amepata nafasi ya kufanya mazoezi na wenzake. Maana yake mchezaji ambaye anahitaji muda. Na nilipenda kitu kimoja alichozungumza mara baada ya kufunga bao lake la kwanza, alisema yeye anaamini kiwango chake, lakini ni swala tu la muda kuingia katika mfumo wa timu na kuweza kuperform ukilinganisha na kile ambacho mwalimu Maki amekuwa anaingia na washambuliaji mmoja akiwa na viungo watatu washambuliaji. Kwa hiyo ni swala la muda kwa wachezaji wengine wakiendelea kuperform. Yanga Mayele yule yule, Makamo ameendelea kustruggle akiwa bench. Tumeona ingizo la mtu kama Bernard Morrison amekuwa na nyakati nzuri, amefunga bao mechi yake ya pili tu ambayo apata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Kwa hiyo ni ligi ambayo wachezaji wengi wamekuwa na nyakati nzuri. Ukija Azam FC umeona Dube amefunga goli, Tepsi Evans mabao mawili mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Bad luck kwa Geita hawajawa na msimu mzuri licha ya kubakiza nyota wao muhimu akiwemo Daniel Yanga pamoja na George Mpole. Kwa hiyo naona ni ligi ambayo kila mchezaji aliyosajiliwa ameendelea kuperform na amekuwa na mchezo mzuri.
Wewe una imani na mzungu?
Sio mzungu, ni Dejan. Nina imani na Dejan kwa sababu ili ujue kama mchezaji anajua kile anachokifanya, namna anafanya movement zake, lakini mpira wake wa kwanza mpaka sasa hivi kwa dakika ambazo amecheza, nilichokiona kwa Dejan ni mchezaji ambaye sio wa kuhold mpira muda mrefu. Yaani mtu ambaye nipe sogea kwenye reli nikupe pasi na mimi nisogee tuende tukafunge. Kitu ambacho muonekana kuwa ngumu kwa baadhi ya watu wengine ambao wacheza nao wameshindwa kukariri kuelewa kile ambacho labda pengine anakihitaji kwa sababu ya muda mchache kufanya mazoezi, lakini namna ambavyo ajiposition, anavyokimbia, mpira wake kwanza anavyogusa, anaonekana kuwa na kitu Katika miguu yake na akili yake pia.
Nataka tumalize na issue ya MANZOKI. Simba wanaonekana wanahitaji sana MANZOKI na tayari kuna striker kama Dejan yupo, lakini pia walimwacha Mugalu pamoja na Kagere. Wewe unafikiri uhitaji huu unatokana na nini? Na unaamini MANZOKI atakuja kuofa kile ambacho Simba pengine wanakikosa kwa sasa?
Simba wako na pressure. Simba wako na pressure kwa sababu ya kelele ambazo ziko nje ya uwanja, kwa maana ya yani Simba ni timu ambayo haihitaji mchezaji asubiriwe. Anatakiwa kufika kwa kama chumvi kwenye mboga, wakati hiyo yeyuke, wakati hiyo ikolee na watu waonje kwamba waonje ladha ya chumvi. Ndio klabu za Simba na Yanga. Sasa Dejan amehitaji muda. Na sio tu muda wa kuelewana, lakini pia anahitaji muda wa kuzoea vitu vingi, kwa sababu kumbuka hili ni bara lingine, ametoka bara lingine. Kuna masuala ya hali ya hewa na vitu vingine vingi. Kuna kutoka Benjamin Mkapa kwenda katika uwanja kama vile wa Liti, kwenda kama uwanja CCM Kirumba, labda Sokoine na maeneo mengine ambayo inawezekana yakawa magumu kwa upande wake. Kwa hiyo pressure yao inakuja kusema kama tuzibe gap la wale wachezaji wawili Kagere na Mugalu kwa kumleta Cesar MANZOKI ambaye tangu dirisha linafunguliwa alikuwa mchezaji wa kwanza pengine kumtupia jicho lao, kitu ambacho sio dhambi, lakini bado kelele zimekuwa nyingi. Ukilazimisha kupata kitu katika muda ambao pengine au kuandikwa wewe upate, inaweza isiwe kwa kiwango kile ambacho tegemea labda kitakupa ama kitakupa kile ambacho nakitaka. Kwa hiyo nadhani pressure ya Simba nje ya uwanja inalazimisha kutafuta striker kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho wananyota ambao wanaweza kuwakopesha hiyo imani wakaweza kuvumilia kama taarifa zinasema pengine labda mpaka mwezi wa kwanza, licha ya kwamba wanaweza kuscore au wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, kwa sababu Simba katika hii misimu mitatu minne ya hivi karibuni wametegemea zaidi viungo washambuliaji kutengeneza nafasi na kufunga mabao, wakisaidia na huyo mshambuliaji mmoja ambaye amekuwa anapata nafasi, ikiwemo ule msimu wa John Bocco anafunga magoli 16, Mugalu 14, 15, Medi 14 na baadhi ya nyota wengine akina Chama kuwa na nyakati nzuri. Lakini msimu wa uliopita hawakuwa na wakati mzuri kwa maana ya fomu zao zilishuka, lakini klasi zao kila mmoja anazifahamu. Kwa hiyo ni swala la muda kumuona Bocco akirejea katika nafasi yake. Ni swala la muda kumwona Dejan akipata hiyo nafasi akirejea katika rhythm. Ni swala la muda kumpa nafasi Pili kuendelea kufunga. Ni swala la muda kumwamini Habibu Haji Kiombo kumpa nafasi akaweza akafunga. Lakini ni swala la muda pia viungo wengine kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo nadhani Simba pressure nje ya uwanja inawafanya walazimike kumtafuta MANZOKI kwa hali na mali, kitu ambacho ingeweza kuipoza pressure kwa mwalimu na hata kwa viongozi pia, wakajaribu kujikopesha imani na muda kwamba ni heri wapate kitu kwa bei ile ambayo walikuwa wanataka ili kuminimize au matumizi ya timu kuliko kuendana na pressure ambayo iko nje. Ingekuwa hawajafunga kabisa tungesema mengine, lakini wameshaanza kuscore. Maana wanaweza kujikopesha imani na kujipa muda wa kuendelea kumsubiri MANZOKI muda ambao atakuwa amejiunga na timu.